Naam, ndugu wapenzi watazamaji, leo ndani ya Jua Kali, leo tunapata kumwona mama huyu ambaye tunajua kwamba ni mke wa profesa. Leo tunaona kwamba akiwa amekutana na mwanadada ambaye tunamjua kwa jina la Madam Simba au Mamdogo. Leo tunaona kwamba Mamdogo anasema kwamba hali ya bibi inaendeleaje, lakini mama alichomjibu kamwambia kwamba hali ya mgonjwa sio nzuri na hivi sasa tunavyoongea yupo ICU. Lakini tukija katika upande wa pili tunapata kumwona mwanadada ambaye tunamjua kwa jina la Naila. Mwanadada huyu leo inaonekana kwamba akiwa na huzuni sana baada ya kuwa bibi yake amepelekwa ICU, na bibi huyu tunajua kwamba alikuwa anapendana sana na mwanadada ambaye tunamjua kwa jina la Naila. Lakini tukija katika upande wa pili leo tunapata kuona mamdogo kamfata tena Naila na kumuuliza hali ya bibi inaendeleaje, maana ninasikia hali yake sio nzuri. Lakini mamdogo anasema kwamba anazidi kumuombea na hali yake itarudi na itakuwa sawa na atarudi akiwa salama. Lakini leo tukija tena katika upande wa pili tunapata kuona watu wawili hao ambao tunajua kwamba walikuwa ni wapenzi. Leo tunaona kwamba Toby akiwa anamwambia mwanadada huyu kwamba amtaki na ataki shobo na yeye. Lakini tukija tena katika upande wa pili tunapata kumuona mwanadada ambaye tunamjua kwa jina la Ana. Ana leo anamwambia mama yake kwamba ana swala ambalo anataka waliongee na swala hilo ndio muda wake sahihi. Je, unadhani litakuwa swala gani? Maana mama naye tunaona kama ameshtuka na kusikiliza hilo swala. Je, unadhani litakuwa swala gani? Maana tunaona kwamba mwanadada amelisisitiza sana na kusema kwamba ndio muda sahihi wa kulizungumza. Lakini tukija tena katika upande wa pili tunaona kwamba leo Semeni anasema kwamba yeye hawezi kukaa mbali na Toby. Je, unadhani kwamba itakuwa vipi? Maana Toby tunaona kwamba kamjibu short na kumwambia kwamba amuhitaji tena. Lakini tukija tena katika upande huu tunaona kwamba mwanadada huyu ambaye tunamjua kwa jina la Naila amezidi kuwa na huzuni kwa sababu anaona hali ya bibi yake inazidi kuwa sio nzuri. Je, unadhani itakuwa vipi? Lakini tena tukija katika upande wa pili tunapata kuona watu wawili hao ambao ni mtu na mdogo wake. Leo tunaona kwamba kaka mtu akiwa anazungumzia lile swala la Toby kumpiga mtama na kuona kwamba maumivu sasa hivi yamepungua, kwamba anasema sasa hivi anajisikia vizuri sana at least, maana alichofanyiwa sio poa. Lakini dada mtu alionekana anamcheka chini chini. Je, unadhani itakuwa vipi? Lakini tena tunaona kwamba leo mjomba anasema kwamba hali yake inazidi kuwa safi kidogo baada ya kuwa amepata chai na maisha mengine yanaendelea. Je, unadhani itakuwa vipi? Maana tunaona kwamba hali sio hali. Lakini tukija katika upande wa pili tunapata kuona dokta leo akiwa amekuja ametoka ndani na tunaona kwamba uso wake umebadilika, maana tunajua kwamba watu hawa wanasubiria majibu. Je, unadhani atakuwa amekuja na majibu gani? Maana tunaona kwamba uso wake ukiwa na huzuni sana. Lakini tukija katika upande huu tunaona kwamba familia hii imetulia na kusubiria majibu. Leo wanaona dokta amekuja akiwa katika hali ambayo inawafanya wakose furaha na kuona kwamba kama mambo sio mazuri. Lakini tena kama wewe ni mpenzi na mdau wa chaneli yangu, usisahau kusubscribe ili uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia video hizi kila nitakapo upload.